Asante sana. Tupigie Brother Mwangi makofi mazuri. Bwana asifiwe. Nimechukua video yetu kwa sababu ya wale ambao wako nyumbani. Mungu awabariki sana nyinyi ambao mko nyumbani, wenye wanazidi kupata mahubiri yetu kupitia Facebook na pia kupitia YouTube channel ya Sammy Gitemwe. Mungu awabariki sana. Kanisa letu linaitwa Hema la Maombi, ndilo kanisa ambalo tunamtumikia ndani Mungu wetu, tukimwabudu kwa kuabudu, kwa kuomba na pia kumsifu na kwa nyimbo pia za kuabudu. Zote tu tunamwabudu kwa njia yote ambayo inastahili aabudiwe nayo. Bwana asifiwe. Na bila kutupa wakati, imefika kipindi kizuri ambacho ni cha kuingia katika neno la Mungu. Kwa hivyo naomba dada wetu karani wetu, njoo hapa utusomee maandiko yetu katika kitabu cha Wafilipi 4. Turuke mara moja hapo ambao wako na Biblia, Wafilipi 4, na tutaanzia mstari wa 6, tusikie Mungu anataka kutuambia nini siku ya leo. Bwana asifiwe. Amen. Amen. Karibu sana.
Bwana asifiwe.
Amen.
Naitwa Winnie Msibega, nimeokoka nampenda Yesu Kristo.
Amen.
Kwa uwezo wa Bwana nitasoma Wafilipi 4 kuanzia 6.
Amen. Nasema nini?
Msijisumbue kwa neno lolote,
Msijisumbue kwa neno lolote,
bali katika kila neno
mbali katika kila neno kwa kusali na kuomba
kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru,
pamoja na kushukuru.
haja zenu
Haja zenu
na
na zijulikane na Mungu.
zijulikane
Tupigie dada wetu. Umesema jina yako? Umesahau? Eh? Amesema. Mungu akubariki sana dada Msibenga. God bless you. Amen. Ni dada wa ajabu. Umetusomea hiyo maandiko vizuri. Maandiko haya ni Wafilipi 4 mstari wake ni huo wa 6. Imesema tusijisumbue. Sijui kwa nini wanadamu mara mingi huwa ni watu ambao hawaridhiki. Bwana asifiwe. Mara mingi wanadamu huwa hawaridhiki, na sijuagi shida inakuwa wapi. Bwana asifiwe. Sijuagi shida inakuwa wapi, kwa sababu mwanadamu kuridhika ni kitu moja ambacho kinakuwa kigumu sana. Amen. Unaweza pata mtu anakula, anakunywa, lakini bado unajisumbua. Bado stress zinakusumbua. Kwa nini maandiko hiyo ikaangalia ikaona ni kwamba tumejisumbua sana mpaka ikatuambia tuache kujisumbua? Bwana asifiwe. Maandiko haya haya ukienda hapo juu mstari wa 4 ndio inawasemaga furahini siku zote katika Bwana, na tena nawaambia furahini. Hiyo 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 maandiko ya Wafilipi 4. Ukirudi tu hapo juu sijui ni 4 ama Wafilipi 4 mstari wa 4 hapo utapata hapo ndipo kuna hiyo mambo ya furahini katika Bwana siku zote, tena nasema furahini. Amen. Inarudi inasema upole wenu na ujulikane na watu wote, Bwana yu karibu. Amen. Lakini kitu cha ajabu ni kwamba mwanadamu ni mtu ambaye anajisumbuaga kwa kiwango kikubwa. Kitu cha maajabu unapataga mpaka mtu wakati ametajirika lakini bado haridhiki, kuna mambo inamsumbua. Bwana asifiwe. Kuna mnyama mmoja mimi ananifurahishaga sana na siku hizi niko nayo kule nyumbani kwangu, anaitwa ng'ombe. Bwana asifiwe. Ng'ombe anakulaga nyasi, lakini siku zote ng'ombe unapataga ni kunona na nona, anafikisha kilo mpaka 400 na kitu, na ni nyasi tu anakula tu, unapataka tu ametulia tu, ni kanyasi anakula akiwa na amani mingi sana, na ni nyasi tu anakula, halalamiki, habadilishi wangu variety ati leo anakula nini, nyama ama nini, ni nyasi miaka yake yote. Bwana asifiwe. Lakini imagine anafikisha kilo mpaka 400, na wewe unakula nyama, unagonga ugali, unakula vitamini zote zenye zinaambiwa na daktari. Kwanza unajua wanadamu wanakuwa na condition mingi sana za kupewa chakula. Mpaka ndizi ukienda kukula unapataka daktari anakuambia ndizi ukitaka kunona ama ukitaka upate afya mzuri, wacha kukula upande wa juu, anzia upande wa chini ndio upate afya, sijui vitamini gani, tu condition tu ingine eh? Unapata yani unakula vitu mingi lakini hauridhiki. Bado unapata kuna kitu inakusumbua. Utapata bado mtu mpaka kukonda anakonda juu ya stress, na si ati hana chakula. Na umeona ng'ombe pale ni nyasi peke yake na anagonga kilo 400, anakula anashiba. Amen. Na wakati anachinjwa kitu cha maajabu anakuwa na mafuta mingi sana. Wewe pengine tukikuchinja ama ukianza chinjwa saa hii hakuna mafuta inapatikana kwa sababu ya stress. Umejipea stress mpaka umekuwa kama ule mnyama mwenye anakuwa kichakani anaitwa swala. Amen. Anakuwa na wasiwasi saa yote.
Wasiwasi saa yote. Bwana asifiwe. Maandiko haya imetuambia hivi, msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba. Sisi wa Kristo, hata kama kuna mambo gani ambayo inakusumbua, unafaa utafute suluhisho yako kwa maombi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa huyu Mungu ambaye alituumba, mwenye aliumba mbingu na nchi, matatizo yetu yote kulingana na maandiko anasema kuliko ikupee stress, ukondage na si ati sio kukula unakula, kukula unakula, kukunywa unakunywa, lakini juu ulikuwa unataka gari na ploti imekosekana, unaanza kukonda. Hiyo yote maandiko inasema msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno, kwa sababu lazima kuna mambo unaweza kuwa nazo, kwa sababu kukula na kukunywa peke yake haitoshi hii dunia. Lazima kuna jambo lingine unalitaka zaidi ya hiyo. Bwana asifiwe. Sasa Mungu anasema wacha kujipea stress. Hilo jambo lenye unataka kubwa, enda mbele za Mungu, piga magoti, sali na uombe Mungu. Mungu atakupa bila kujipea stress. Bwana asifiwe. Alafu hapo chini inasema hivi. Aya, na imesema tuombe pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu. Amen.
Amen.
Hapo pa kushukuru, mwanadamu kuna kitu moja inamsumbuanga, kushukuru anasahaungu sana. Bwana asifiwe. Kwa nini nasema hapo chini pia tujaribu tunashukuru? Bwana asifiwe. Nimeshangaa kwa nini niseme tushukuru, kwa sababu mara mingi huwa hatushukuru. Bwana asifiwe. Wanadamu wanasahau kushukuru. Mwanadamu hata unaweza msaidia saa hii, lakini baada ya miaka 3, miaka 4, miaka 5, hata nyinyi mmeijionea hivyo, unasaidia mtu lakini baada dakika ya mwisho anarudi anakukosea maana yote. Bwana asifiwe. Hiyo ni mwanadamu. Na ukiona mtu mwenye anafanya hivyo, ni mtu mwenye alikuwa anaambiwa hapa, tukue tukishukuru, kwa sababu inajulikanaga mara mingi wanadamu huwa hashukuru. Bwana asifiwe. Na ukipata mwanadamu mwenye anakushukuru baada ya kumsupport ama kumshikilia mahali fulani, siku moja akuja kuambia, my friend, mimi kuna siku ulinisaidia na hakika sijawahi sahau jambo lenye umenitendea, na ninakushukuru sana kwa mahali penye umenitoa. Ujue huyo mtu ako na roho wa Mungu. Bwana asifiwe. Huyo mtu hayuko kawaida. Kuna kitu ambacho sio cha kawaida ndani yake, na hiyo ni kumaanisha ulisaidia the right person, ulisaidia mtu mwenye alifaa kusaidiwa. Bwana asifiwe. Kwa sababu watu wengi wenye wanasaidiwangwa mara mingi huwa hawashukuru. Siku moja Yesu, sijui ni Yesu alikuwa anaelezea story ya mtu mmoja aliyefanyiwa kitu kizuri sana. Walikuwa watu wengi wakafanyiwa maneno mazuri, lakini mtu mmoja peke yake ndiye alirudi kukuja kushukuru, na maandiko iliorganize huyo mtu, ilimtambua. Bwana asifiwe. Kwa nini katambua yule mtu mwenye alikuja tu kushukuru? Akamwambia, Bwana ni asante kwa sababu ya venye ulinifanyia, ulinirehemu, ulinifanyia. Kwa hao watu wote, na alikuwa inasemekana alikuwa amefanyia watu wengi sana mazuri, lakini mtu mmoja ndiye alipatikana. Sasa nataka huyo mtu mmoja akuwe ni wewe. Bwana asifiwe. Usikuwe mtu mwenye hashukuru Mungu, kwa sababu hata maisha penye Mungu amekufikisha sasa hivi, ukilinganisha miaka za hapo nyuma venye ilikuwa kukula ni shida, kuvaa ni shida, na saizi kuvaa kukula ni guarantee. Mambo yenye unataka saizi pengine ni plot unatafutana nayo, ama ni kujenga unataka kujenga, hata pengine Mungu amekupea nyumba, lakini unasahau kushukuru, kuambia Mungu, hakika ninaona penye umenitoa, hakika Mungu wangu penye umenitoa ni mbali, ninakushukuru. Kwa sababu hapa imetangulia juu kwamba kukuambia usijisumbue, lakini pale chini nakuambia kwamba kwa mambo yote ambayo uko na shida nayo ama yenye unahitaji kwa maisha yako, umuombe huyu Mungu atakupa. Lakini pale chini nasema kwa kusali na kuomba, lakini pale chini narudi nasema lakini tukumbukage kwanza kushukuru pia. Unashukuru kwa sababu obvious, wakati unamuomba Mungu kitu sahihi, ukichunguza vizuri utapata kuna kitu alikuwa amekufanyia nyuma hapo. Lakini sasa kama unamuomba jambo kubwa, unamuomba akupee uwezo wa kujenga nyumba, lakini hii kukula na kukunywa na kulipa nyumba yenyewe haunaga shida siku hizi, umesahau na hiyo. Amen. Hauna nafasi ya kuambia Mungu ni asante. Haukumbuki kumwambia Jehova, hakika penye umenifikisha, hata kama ninataka nyumba yangu, hakika penye umenifikisha ninaona mkono wako. Kwa sababu hiyo nitafanya upelekwe level nyingine. Bwana asifiwe. Ukiwa mtu wa kushukuru, kupelekwa kiwango kingine ni rahisi sana. Bwana asifiwe. Hake hapo imesema hapo chini, haja zenu na zijulikane na Mungu. Amen. Na kuna mstari wa 7 inasema hivi, na amani ya Mungu ipatayo akili zote itawahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo. Bwana asifiwe. Siku zote wakati umekubali kuconnect na Mungu, ukikubali tu kujishikanisha na Mungu, haijalishi ni jambo gani unalolipitia. Mambo ni mengi sana, ni ukweli kabisa. Hata kama sasa hizi kanisa hili la Hema la Maombi tunaomba mambo mengi sana, na tumeambia Mungu na tumenenea kanisa hili kwamba litakuwa kanisa kubwa zaidi. Bwana asifiwe. Hiyo yote ni imani ya kutafuta mambo makubwa ya hekalu la Mungu. Bwana asifiwe. Lakini kuna kitu tunafaa tukumbukane. Hebu tuambiage Mungu matendo yenye amefanya. Hata juzi tu ametupa vyombo za kifahari, vyombo zenye zinapatikana kwa kanisa kubwa kubwa peke yake.
Tuko na mixer mzuri, tuko na speaker nzuri. Wakati tunaambia Mungu tunataka ainue hili kanisa, si tumwambiage Jehova, lakini hata kama tunakulilia kwa hayo yote ambayo tunataka uinue kanisa, tunakushukuru kwa ajili ya matendo yako ambayo umetenda katika hekalu lako. Bwana asifiwe. Tunakushukuru kwa ajili hakika Jehova umetushikilia tangia kanisa hili lilipoanza. Na unajua tulisema sasa kanisa hili officially lilianza wakati corona iliisha, tukaambiwa turudi kanisani officially kulingana na hesabu yetu wenye tuko sahihi. Bwana asifiwe. Huko mbele tulisema ni miaka iliyoliwa na nzige, arudisha, si ndio? Ni miaka ambayo ililiwa na nzige. Kuna miaka mingi sana ilipotelea hapo kwa sababu mambo zingine zenye tunafanya saa hizi ingefaa tufanye karibu miaka 5 iliyopita. Lakini hebu ona tumeifanya baada ya mwaka mmoja. Hata mwaka haikuisha vizuri. Ni mwaka mmoja. Hata haikuisha vizuri. Hebu angalia maajabu yenye mmefanya. The wonderful mixer mkiwa tu hivi venye mko. Na kuna wakati tulikuwa wengi zaidi ya hivi kiasi, lakini hatukuwahi fanya jambo kama hili. Hiyo ni Mungu anataka kujionyesha kwamba venye mmeanza hivi amewapa kibali. Bwana asifiwe. Tunaonekana tukiwa wachache, lakini ukweli wa maneno ni kwamba tuko na kibali na maono yote ambayo tuko nayo itatimia. Amen. Kwa sababu tuko na umoja, tuko hapa target ikiwa kumtukuza Mungu, sio kutukuza mwanadamu ama kutukuza mtu. Hatuyuko hapa tujisifu tuseme kama sio mimi ama kama mimi siyuko hakuna jambo linawezekana kwa hili kanisa. Sasa wenye tuko tumenyenyekea kama venye maandiko inatuambianga, nyenyekeeni kwa sababu mkinyenyekea ndiposa nitawainua. Amen. Lakini ukijiinua sana uonage ni kama wewe bila wewe hakuna jambo linawezekana, Mungu atakushusha na ainue mwingine mwenye anaonekana ni kama hafai. Bwana asifiwe. Usicheze na Mungu. Nilikwambia juzi anainuanga wale ambao wanadharauliwa. Majina ambayo iko chini hiyo ndiyo anaiweka juu. Bwana asifiwe. Kama ulizaliwa familia mbaya ambayo inaonekanaga sasa wewe ati ni kama mtoto mwenye hafai mbele za watu, sijui mama yako hakukuwa na bwana, sijui ulizaliwa na maraya fulani, hiyo haijalishi. Na nilikuambia siku nyingine hapa hivi kwamba haijalishi umetoka ukoo gani, haijalishi umetoka kwa ukoo ambayo jina yake inaitanishwa aje. Juu tulipata hata Yesu, Rahabu ndiye alikuwa na nyanya yake huko nyuma, na uzao wa Yesu ulipatikana kupitia Rahabu. Bwana asifiwe. Rahabu ambaye Biblia ilikuwa inamtambua kama nani? Kama malaya. Amen. Lakini uzao wa Yesu ulitokana pale. Mbona akakuja hivyo? Nani angeamini kama angeambiwa Rahabu uzao wake utazaa Yesu? Sasa ni hapo ndipo tupo sasa, kwamba hiyo majina ambaye inadharau wangu, hawa watu ambao wanadharau wanaambiwa sijui huko ni kwa wachawi, hatuwawanangi huko. Mungu anaenda kubadilisha hiyo jina ya kwa wachawi ipate kuwa na baraka mpaka mtamani kujiunga na wao wenyewe mnaitaka wachawi. Amen. Si nilikwambia siku nyingine hapa kuna baraka mtu anaweza barikiwa naye mpaka kama mnasemaga hawa watu wanakuwa watu wa malaana, lakini upata wamebarikiwa Bwana mwanze kutamani mpaka kuoleka huko ama watoto wenu waoleke huko. Bwana asifiwe. Kwa ajili ya baraka ambayo Mungu aigonga huko. Kwa sababu watu wengine wanaekelewa kwa mambo zenye hakuna, wanaharibiwa jina. Hata kama ni mambo zenye zilikuwa uzao wao, hata hujui mambo kama hiyo, lakini unataka kuwaingilia. Hey, hawa kwao wanakuwa wachawi na yeye sio mchawi. Mbona unamwambia hivyo? Bwana asifiwe. Hata kama kwao, hata kama kuna historia ya hiyo, mbona umuingilie? Mungu ndiposa anatumia hao watu. Bwana asifiwe. Ndiposa anakuja anaingia kwa hiyo kenye mnasemaga kwa mchawi, anabariki mtoto mmoja huko, anakuwa bilionea. Utaona kila mtu anamtafuta. Amen. Anatangaza dunia mzima, yeye ndio mtu mwenye ako juu zaidi. Bwana asifiwe. Hapana cheza na Mungu. Bwana asifiwe. Mungu anapoliliwa huwa anasikia maombi. Wacha tujifunze kitu moja, kunyenyekea mbele za Mungu, kwenda mbele za Mungu. Mahitaji yetu yote wacha tuipee Mungu, sio mwanadamu. Bwana asifiwe. Tukiipea Mungu mahitaji yetu, hakika hakuna jambo ngumu kulingana na maandiko yake. Hakuna jambo ngumu kwake. Bwana asifiwe. Bora tusali na tuombe na tushukuru kwa yale madogo ama yale ambayo yamepita ambayo ametutendea, kwa sababu hakika hata penye tuko saizi hakika tumemwona Bwana. Bwana asifiwe. Nataka tuinuke juu tumpigie Mungu makofi mazuri. Hiyo ndiyo neno letu la siku ya leo, na ni kwa ajili ya masaa, hatutaki kwenda sana. Tumetumia hizo dakika kama 10, 15, na hakika kuna jambo Mungu atakutendea ukikubali kumpa Mungu haja zako. Bwana asifiwe. Tupigie Mungu makofi mazuri kwa sababu hakika matendo yake ni ajabu. Praise and worship, na waomba muje hapa mbele kwa mara nyingine tumsifu Mungu. Amen. Praise and worship.